Yake. Hapo alitaja kundi lake la The Battle. Ilikuwa mwaka 1966, wiki moja baada ya kutamba kwamba yeye na kundi lake lilikuwa maarufu hata zaidi ya Yesu, akapigwa risasi sita na kufariki dunia. Na tumtazame mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Tancredo Neves, rais wa Brazil. Yeye alisema kwamba endapo angepata kura 500,000 kutoka katika uchaguzi mkuu wa Brazili na kuwa rais, hata Mungu asingeweza kumtoa katika urais huo. Akafanikiwa, akapata kura zaidi ya hizo, akashinda uchaguzi. Siku moja kabla ya kuapishwa akafariki dunia. Tumtazame mwanamuziki wa Brazili aliyefahamika kwa jina la Cazuza. Alipokuwa katika show yake alichukua sigara akavuta, akachukua nyingine na kisha kuirusha juu na kusema, "Mungu, hiyo yako chukua nawe uvute." Alifariki akiwa na miaka 32 kwa ugonjwa wa kansa ya mapafu ambayo iliharibu sana mapafu yake kuliko mgonjwa yoyote yule. Tukiendelea kutazama kwa watu maarufu ambao
Akili.
Levels.
Yule ni mtoto mdogo.
Maarifa.
Wewe unajua yule hata bata wangu pale nyumbani hawezi kaa sehemu moja wakaongea.
Haki ya nani?
Yaani wewe kitu mtu unaweza fanya naye discussion ni panya wangu, paka pale nyumbani, sungura nilionao ndio unaweza kufanya nao discussion. Otherwise I'm not your kid. Sisi watoto wako. Na sisi sio mafala kama watu wanaokuzunguka kwenye kanisa lako. Sisi sio mafala, ni watu wenye akili timamu.
Basi neno la mwisho.
Na narudia tena, huyo Mungu unayemtetea sio baba yako na hayupo.
Yaani nyinyi watoto, yani mpaka nashindwa kuelewa, sijui niwasaidiaje, jinsi gani walimdhihaki Mungu, lakini hayo ndio matokeo yake.
Na leo basi tuangalie watu ambao walimdhihaki Mungu na kupatwa na shida, na tukianza kumwangalia mwimbaji ambaye alifahamika kwa jina la John Lennon, ambaye wakati alipokuwa akifanyiwa mahojiano na mwandishi wa habari wa gazeti la American alinukuliwa akisema, "Ukristo utakufa na kutoweka duniani, siwezi kuwa na wasiwasi na hilo kwa kuwa nina uhakika nalo. Mafundisho ya Yesu yalikuwa sahihi na wala sipingi hilo, ila mafundisho yale yalikuwa mepesi sana ambayo mtu yeyote anaweza kuyafundisha. Hebu angalia leo tumekuwa maarufu hata zaidi yake." Hapo alitaja kundi lake la The Battle. Ilikuwa mwaka 1966, wiki moja baada ya kutamba kwamba yeye na kundi lake lilikuwa maarufu hata zaidi ya Yesu, akapigwa risasi sita na kufariki dunia. Na tumtazame mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Tancredo Neves, rais wa Brazil. Yeye alisema kwamba endapo angepata kura 500,000 kutoka katika uchaguzi mkuu wa Brazili na kuwa rais, hata Mungu asingeweza kumtoa katika urais huo. Akafanikiwa, akapata kura zaidi ya hizo, akashinda uchaguzi. Siku moja kabla ya kuapishwa akafariki dunia. Tumtazame mwanamuziki wa Brazili aliyefahamika kwa jina la Cazuza. Alipokuwa katika show yake alichukua sigara akavuta, akachukua nyingine na kisha kuirusha juu na kusema, "Mungu, hiyo yako chukua nawe uvute." Alifariki akiwa na miaka 32 kwa ugonjwa wa kansa ya mapafu ambayo iliharibu sana mapafu yake kuliko mgonjwa yoyote yule. Tukiendelea kutazama kwa watu maarufu ambao walimdhihaki Mungu, tumwangalie mtengenezaji wa meli ya Titanic. Baada ya kutengeneza meli ya Titanic, mwanahabari akamuuliza ni kwa kiasi gani ilikuwa salama, naye akajibu, "Ni salama sana, haiwezi kuzama na hata Mungu hawezi kuzamisha. Nafikiri unajua kilichotokea kuhusu Titanic." Kwa hiyo meli hiyo ilikuja ikazama na ilipasuka vipande na watu wengi walifariki dunia, lakini hii yote ni kwa ajili ya kuendelea kumdhihaki Mungu. Tumwangalie mwimbaji mwingine ambaye anaitwa Bon Scott, ambaye yeye ni mwimbaji huyu alitamba miaka 70. Alitoa wimbo wake mmoja mwaka 1979 wenye maneno haya, "Don't stop me, I am going down all the way down the highway to hell." Tarehe 19 Februari mwaka 1980 alikutwa amefariki baada ya kupaliwa na matapishi yake. Tumwangalie mtu mwingine ambaye ni mwanamke mmoja alikuwa akihofia sana kuhusu ulevi wa marafiki wa watoto wake. Wakati wanataka kuondoka na gari, akamshika mtoto wake mkono garini na kumwambia, "Binti yangu, Mungu akutangulie katika safari yenu." Yule binti akajibu, "Gari imejaa mama, huyo Mungu labda akae kwenye boneti la gari." Baada ya masafa marefu fulani Ya safari yao, gari lile lilipata ajali kiasi ambacho hata polisi hawakujua ni aina gani ya gari lilokuwa likisafiri. Lilikuwa limebondeka sana na watu wote walikutwa wamekufa. Kilichowashangaza polisi, trei la mayai wala halikuonekana kuguswa na hakuna hata yai moja lililokuwa limevunjika, na wakati gari lilibondeka mpaka kuto kutambulika. Mtu mwingine anaitwa Christina Hewitt ambaye yeye ni mwandishi wa habari. Huyu alikaliliwa akisema hivi: nimesoma vitabu vyote duniani ila hakuna kitabu kibaya kibaya na kibaya kama Biblia. Siku chache baada ya kusema maneno hayo, mwili wake uliunguzwa na moto ambao haujulikani mpaka leo ule moto ulisababishwa na nini. Tumtazame mtu mwingine anafahamika kwa Marilyn Monroe ambaye ni mwigizaji. Huyu alifuatwa na Billy Graham na kumwambia kwamba alitumwa na Roho wa Mungu kwa ajili ya kumhubiria. Alimkaribisha ndani akamsikiliza kwa makini. Alipomaliza akasema, simuhitaji Yesu wako, unaweza kuondoka naye. Wiki moja baadaye alikutwa amekufa katika makazi yake. Polisi walijaribu kuchunguza kipi kilichomuua, mpaka leo hawajapata jibu.
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Ndiyo, ni kweli.
Na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani.
Mm. Eh.
Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Shetani ana majaribu. Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, wanamtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu, na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndiyo.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndiyo.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndiyo. Mhm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe, kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndiyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Eh, eh. Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro huyo. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
Kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Mm. Ndiyo. Wa Yesu. Eh, eh.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake. Eh, eh.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha, Yesu usifanye haya, akamkemea Yesu.
Ndiyo. Eh.
Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi.
Akasema eh,
Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
kwazo shetani, rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Amen. Eh, rudi.
We umwambie mtu saizi shetani eti rudi nyuma shetani, mtu shetani nye, si jambo rahisi kabisa.
Eh, eh. Inasikitisha. Ni kweli.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Ah, tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye, hawamfuati shetani. Tunakupiga shetani ha? Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.